Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi, ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho kufahamu ni kipi hasa katika ulimwengu wa burudani tumekuja nacho leo. Si jambo geni, si jambo la ajabu, lakini lina uzito wake kutokana na mtu mwenyewe ambaye amelitoa. Kama bado hujasubscribe, muda ni huu, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, gusa alama ya kengele itakayokujia ili kuungana na familia hii, na itakufanya kupata video zetu kila mara punde tu tunapoziweka hewani. Nadhani katika tasnia ya muziki nchini Tanzania, iwe ni kwenye upande wa Bongo Flava kwa maana ya watu wanaoimba, lakini pia kwenye upande wa bongo hip hop ambao ni rap kwa ujumla, huku ndiko ambako mizizi na heshima yake Sugu imekuwa mikubwa sana. Joseph Mbilinyi aka Sugu ni miongoni mwa malejendali wanaoishi, wenye nguvu, wenye ushawishi, lakini wenye heshima kubwa sana katika tasnia ya muziki wetu hasa nchini Tanzania. Hii ni kutokana na namna ambavyo amejenga jina lake Taita mwenyewe, mzee wa mtiti na mambo kadha wa kadha. Lakini licha ya kufanya hivyo, pia ameendelea kuheshimisha wasanii wengine ambao ni wakongwe kupitia jukwaa lake la Bongo Flava Honors, ambao anakuwa anawapa heshima na kuwainua wale wasanii waliofanya vizuri zamani, lakini kwa sasa ni kama wengine wanawasahau hivi, wengine maisha yameyumba, lakini wengine wako vizuri, ila watu ni kama wanataka kupoteza majina yao. Sasa aliandaa jukwaa la kuwaenzi wasanii hawa na kuwapa heshima zao wakiwa bado wako hai. Sasa leo ameamua kumpatia heshima moja kati ya wasanii ambao si nguli, kwa maana ya kwamba si mkongwe, lakini ni msanii wa sasa, ila amesema anastahili heshima yake. Na si mara ya kwanza kuonyesha mapenzi juu ya msanii huyu, na si mara ya kwanza kutamka wazi kabisa kwamba anapenda uandishi wake. Na si mwingine ni Harmonize Konde Boy Jeshi himself. Taita mwenyewe amethibitisha na kuweka wazi kwamba jamaa ni miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa kupewa heshima kubwa sana. Tunamfahamu Taita kwenye tambo zake, tunamfahamu bwana Sugu, mbunge huyu mstaafu wa Mbeya. Anafahamika vizuri kwa ubishi, lakini pia ni mtu ambaye akianza kubrag unaweza ukajiona wewe si chochote, kwa sababu anaongea ukweli lakini unaouma. Sasa amerekodi video ambayo anaonekana yuko ndani na mke wake. Bahati mbaya mke wake alikuwa haonekani, yeye ndo anashoot, lakini unasikika wimbo wa I Miss You wa Harmonize ambao of course una mashairi mazito na ni nyimbo ambazo ni wimbo ambao ni kipenzi cha watu wengi sana, lakini sehemu kubwa ambayo imeonyesha kumgusa bwana Sugu the real Jongwe mwenyewe ni sehemu ambapo anasema ujana una mengi, naamini nimefanya hayo mengi lakini nimeshamaliza. Wapo niliwapaga moyo wa utunze lakini wakaugawanya, so nilianya. Ni moja kati ya mstari ambao yeye umevutiwa sana, akasema baadaye akaweka caption anasema wenye walisema sifiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Akaweka hashtag Taita, akaweka alama ya kucheka, afu akaweka na emoji. So baada ya ujumbe huo wa Sugu kuonyesha dhahiri kwamba ana appreciate kitu ambacho wanafanya vijana wa sasa na ni kitu ambacho yeye mwenyewe kinamgusa na kumfurahisha, mtu wa hip hop kabisa huyu, ukizingua na kuchana, ukifanya poa pia anakupa heshima yako hapo hapo. Watu kibao wakamiminika kwenye page yake, akiwemo Harmonize mwenyewe ambaye ni kama alikuwa mlengwa mkuu sasa katika hii video. Yeye ni kama mlengwa wa moja kwa moja kwa sababu ndiye mwandishi lakini pia ndiye mtu ambaye aliimba huu wimbo ambao umemkosha bwana Sugu. Harmonize akapita kwenye comment akasema umefika baba, akiaminisha ama akithibitisha ile caption aliyoiandika Sugu ya kwamba wenye walisema asifiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? So akasema umeshafika baba, akaweka alama ya kunyanyua mikono juu kwa maana ana appreciate, lakini pia na golf. Stan Bakora akasema Taita mwenyewe, akanyanyua mikono juu. Alafu Chopa akamwambia Daywaka, afu akamtag the real Jongwe. Daywaka ni brand ambayo anaitumia Sugu kwenye mavazi, ana kofia za Daywaka na t-shirts za Daywaka na pullover za Daywaka. So ni brand yake ambayo ameshaiweka sokoni, anaiita Daywaka, lakini pia inasemekana kuna ngoma pia nyuma ya brandi hii. Soggy Doggy Hunter huyu mkongwe kabisa naye wa zamani, moja kati ya Wana hip hop wa kitambo, waimbaji wa kitambo ambaye saizi ameangukia katika utangazaji wa radio na yeye pia akafanya hivyo. Mwingine anasema hakuna kufa till what, akaweka dash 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 dash. Mwingine akasema da, kwa hakika msela unaweza kutoboa lakini usela utabaki pale pale, kwamba ni wazi kwamba jamaa katoboa lakini bado hajaacha usela. Of course Sugu ni mtu ambaye umri umeenda kwa sasa, ni dingi kabisa, lakini si dingi mzembe, si dingi ambaye anakaa kinyonge, ni msela vibaya mno kama watu wanavyosema. Mwingine akasema Taita role model mwenyewe. Mwingine anasema ushalewa pombe, pombe sio chai, naona unavyoimba kwa hisia kabisa. Lakini huyu anasema napenda sana unachokifanya mheshimiwa, kuwapa support na kuonyesha wazi kabisa unapenda kile ambacho watu wengine hufanya, hasa vijana ambao wanachipukia kwa sasa. Hii ni ishara njema sana na inawapa nguvu vijana wanaokuja. Sasa hapo kuna wengine na makasiriko yao wakaja, umekosea Harmonize sio mtu anayechipukia, hutakiwi kufanya hivyo, na mvunjia heshima na stuff kama hizo. So unajofahamu mashabiki bwana, hawa ni mashabiki wa Harmonize na si mashabiki wa mziki, kwa sababu jamaa alichokizungumza mimi nadhani kiko wazi. Huwezi ukamlinganisha Harmonize labda na kina Mr. Blue na let's say labda na kina Diamond, na kina, ingawa watu wanafanya hivyo, lakini akina Sugu mwenyewe, wale ni wakongwe ambao walishafanya zamani. So kuonyesha kwamba na appreciate kitu anachokifanya Harmonize kwa sasa ni heshima kubwa sana, kwa sababu hawa wao walifanya mziki katika kipindi cha analog, ikaja digital pia wakafanya, lakini Harmonize kwa muda mfupi amekuja kuaminisha hawa wakongwe kwamba mimi nina kipaji kikubwa, nina uwezo mkubwa na nina uwezo wa kufanya mabadiliko vile vile mpaka majukwaa ya kimataifa. Hiki ndo kitu ambacho Sugu anamuappreciate sana Harmonize, kwa sababu ye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wameondoka Bongo wakati watu hawaamini sana katika muziki, lakini yeye alitoboa na akaenda mpaka nje akarekodi albamu yake, lakini pia ilikuwa na nyimbo kali. Amefanya pia mpaka shows na tour Marekani na maeneo kadha wa kadha duniani, kipindi ambacho wengine hawaamini katika kutoka ndani ya nchi, na amekuja kuleta fedha katika upambanaji wa muziki, kitu ambacho kina Harmonize na wao wanakiendeleza saizi na kufungua mipaka zaidi ya Tanzania katika ulimwengu wa burudani, na ndio maana utasikia Single Boy World Tour. Zote hizi ni kwa ajili ya kutangaza na kukuza muziki wetu. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili? Kwanza kabisa nimpongeze Harmonize, si mara ya kwanza kuwa appreciated na Bwana Sugu. Ameshakuwa appreciated mara nyingi tu, na Bwana Sugu ni mmoja kati ya watu ambao ni hip hop hasa, ukimkosha na kuchana kwamba hii ameipenda, kwa sababu hii sio ngoma yake ya kwanza kuifurahia, na ni fahari kuona the living legend ana appreciate the coming of another junior legend, the future legends. Ni kitu kizuri sana kwa sababu inatia nguvu na kufanya wafanye poa zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Una maoni gani? Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Umependa hii video basi like, share na ndugu jamaa na rafiki, waambie Instagram na Facebook sisi tunapatikana kwa jina la Hatua TV.